Akizungumza na ZBC katika skuli ya Kiongoni Makunduchi, wamesema kuja kwa madaktari katika kijiji hicho kumeweza kuwasaidia kutokana na kupata huduma hizo bila ya malipo. Aidha, wanakijiji hicho wamewaomba wafadhili wengine wenye uwezo kupita vijijini kwa kutoa huduma kama hizo ambazo zitaondoa msongamano katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja.
Hospitali yajatuhudumikia uzuri sawa sawa, yatuendeleze haya litusumba, na siku nyingine yaje yatuhudumikie.
Musache kuzunguka zunguka mitaa yetu ya kuwa Makunduchi, Mtende pengine Kajengwa huko au Jambiani, mote tunakuombani mtuzungukie, maana magonjwa mengi.
Na sisi tuwapokee uzuri, hawana ukali, wakarimu. Tunashukuru kwa dawa zote tuzikutu. Watu ina maana vino sasa wanufaiki, kila mtu kana shamra shamra ya kuja kunako daktari kwa sababu si wakali. Huko kunako mambo ya dawa nyingine famasi wapi, dawa hatuna zikuta. Leo tunashukuru dawa tuzikutu.
Msimamizi wa kambi ya matibabu kutoka ZOP, Dr. Yasin Hamza Chande, amesema wengi waliojitokeza katika matibabu hayo wamegundulikana kuwa na maradhi ya ngozi na macho.
Kuja hospitali ili kwa kupata ushauri zaidi, wasisubiri mpaka tuwe tuna kambi hii ndo waje. Wanatakiwa kupata matatizo waje hospitali ili kupata ushauri mzuri pamoja na matibabu. Ngozi hasa ni kwa sababu huku ni jua kali sana. Kwa hiyo ndio maana wengi wamejitokeza kwa sababu na matatizo ya ngozi.
Watu 364 wamejitokeza kupatiwa huduma mbalimbali za matibabu zikiwemo za meno, macho, kisukari, presha, pua, koo, masikio na mengineyo. Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.